Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa wadau katika sekta ya Boda boda kutokubali wahalifu kujipenyeza katika sekta hiyo, kwani hali hiyo inasababisha wasiwasi miongoni mwa wananchi.
Gachagua alisema hayo leo baada ya kuzindua mpango wa mafunzo kwa wanabodaboda kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nyandarua na chuo kikuu cha Kenya Methodist.
Wakati wa mpango huo wa mafunzo wa miezi 3, wanabodaboda wataelimishwa jinsi ya kuwekeza na uendeshaji bora wa pikipiki miongoni mwa mafunzo mengine.
Karibu, Your Excellency.
Naibu Rais alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo kwa wahudumu wa Boda boda uliopewa jina la Boda Yangu Ofisi Yangu, alipowatahadharisha wahudumu hao kutoruhusu wahalifu wanaojifanya waendeshe Boda boda kuwadhuru raia wasio na hatia.
You must be your own policeman among yourselves. Wakora wakijificha kwenu, wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvuja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa.
Huku akitaja sekta hiyo kuwa muhimu katika uchumi wa taifa hili, Gachagua alisisitiza wahudumu hao wadumishe sheria wakiwa barabarani na waepuke unywaji pombe wakiwa wakitekeleza jukumu lao. Aidha, aliwahimiza kutumia Boda boda ambazo haziathiri mazingira, kwani serikali inapania kuleta pikipiki za kielektroniki.
This will complement other partners who are already working under the e-mobility project. At a cost of about Kenya shillings 800 per day in fuel, an electric motorcycle cuts down of this amount to about 350 Kenya shillings.
Tutaenda chini mashinani na we are going to train all the others.
Nanyi mkubali kutumia the cyclist lane.
Mafunzo hayo ya miezi 3 yatawapa wahudumu hao ujuzi kuhusu uendeshaji bora, huduma kwa wateja, usafi wa kibinafsi, akiba na uwekezaji, maelewano kati ya wahudumu hao na jamii na kuunganisha sekta hiyo na fursa nyingine.
Bado tasaidia bado vijana wenye wanajaribu kukama hawajui mambo ya sheria.
Hygiene kwa barabara ili kazi yetu ya Boda boda iweze kuattract watu.
Kadhalika, wahudumu hao wamehimizwa kujitosa katika mbinu nyingine za kutafuta riziki ili wasisalie katika sekta hiyo kwa muda mrefu. Huku mafunzo haya yakianza, wanabodaboda sasa wametakiwa kufanya kazi yao kwa heshima ili wajitunze katika barabara na watunze wanabarabara wengine. Yusuf Fara nikiripotia Darubini, Nairobi.